Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amesema ujio wa madaktari kutoka Jumuiya ya Korea National Tuberculosis Association utafungua milango kwa madaktari na wataalamu wa afya wa taifa hilo kuja nchini kuwasaidia Wazanzibari katika kukabiliana na maradhi mbalimbali. Daktari Mwinyi ameyasema hayo Ikulu Zanzibar alipofanya mazungumzo na madaktari 15 kutoka Jumuiya ya Korea National Tuberculosis Association ya nchini Korea Kusini waliokuja nchini kwa ajili ya kambi ya uchunguzi na matibabu ya ugonjwa wa tuberculosis TB. Amesema Zanzibar inakabiliwa na magonjwa mbalimbali ikiwemo TB na akabainisha mahitaji makubwa yaliyopo katika upatikanaji wa madaktari na wataalamu wengine wa afya ili kukabiliana na magonjwa hayo.
I'm sure this visit of yours will impart knowledge to or build the capacity of the medical profession or medical personnel in Zanzibar. I believe your visit will also open doors to other medical teams from Korea, because Zanzibar is suffering from a lot of other diseases, not only tuberculosis. So we believe with this visit we can bring other medical teams that can come and work with us in other sectors of medicine.
Aidha, alitoa shukrani kwa madaktari hao kwa dhamira ya kuja nchini kuwasaidia Wazanzibari na kusema kuwa Zanzibar inatambua hatua kubwa iliyofikiwa na taifa la Korea Kusini katika kupambana na magonjwa mbalimbali ikiwa na madaktari na wataalamu wa afya katika nyanja mbalimbali.
Receive our sincere thanks. We are deeply thankful for this gesture of yours. We know Korea is very far away from Zanzibar, but you have taken all this journey just to come and help our people here. So we are indeed very thankful.
Mapema mwenyekiti wa Jumuiya ya Korea ya National Tuberculosis Association Bwana Manho alisema jumuiya hiyo imefanya ziara ya kuja Zanzibar ili kujenga mashirikiano kati yake na serikali ya Zanzibar katika kukabiliana na maradhi ya TB.
Thank you for welcoming us. This is my first time visiting Africa, especially Tanzania, and I had really good insights in Tanzania, especially in Zanzibar, especially in the parts of the spiritual culture.
Jumuiya ya Korea National Tuberculosis inayojishughulisha na kinga na matibabu dhidi ya ugonjwa wa TB ilianzishwa mnamo mwaka 1953 ikiwa ni mara yake ya kwanza kufika hapa nchini, ambapo wakiwa nchini wataweka kambi na kutoa huduma za tiba kwa wagonjwa.